Katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si watu wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Sema lakini, sema wewe, sema lakini, wakati na bahati huwapata wote. Haleluya! Sema lakini, wakati na bahati huwapata wote. Sikiliza nikwambie, wakati ukifika na bahati na yenyewe inafika. Haleluya! Ili upate itategemea na wakati wako. Haleluya! Majeshi majeshi yakipiga majeshi, upo wakati ukishafika, mtu fulani anatakiwa awe nani, iko hivyo. Haleluya! Hata kama umetemwa mate na kutengwa na familia wakakuacha na ndugu wakasema haufai, wanafamilia wakakutoa, ukafukuzwa kwenye familia, ukaachika, biashara ikaharibika, mambo yakavurugika, lakini wakati wako ukifika, mambo huwa yanabadilika. Unatoka kuitwa tasa, unatoka kuitwa maskini, unatoka kuitwa aliyeachwa. Mungu anakuinua, anakupa jina lipitalo majina yote, na nyota yako ikionekana, mambo huwa yanabadilika. Unatoka kuitwa maskini unaitwa tajiri, unatoka kuitwa tasa unaitwa anayenyonyesha, unatoka kuitwa aliyeachwa unaitwa aliye mwenye upendeleo. Haleluya! Wakati wako ni leo, na nyota yako leo ni lazima ionekane kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima irudishe kwa jina la Yesu. Hebu paza sauti, sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati wa Hana ulipofika, akazaa mtoto wake, akatoka kuitwa tasa akaitwa mama anayenyonyesha. Wakati wa Sara ulipofika, japokuwa alikuwa kikongwe ambaye hawezi, lakini haijalishi, ijapokuwa tu wakati umeshafika, hata kama ni mambo yameshaharibika, Mungu anakuinua toka hapo hapo ulipo, anakuketisha mahali unapaswa kuketi. Ninaamuru mchana wa leo Mungu akuinue tokea chini, akuketishe mahali unatakiwa kukaa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo Mungu akutoe kwenye biashara ya mtu, akupe biashara ya kwako kwa jina la Yesu. NYOTA yako ikionekana, utatoka kuajiriwa, utaajiri wewe kwa jina la Yesu. NYOTA yako ikionekana, utatoka kuitwa maskini, utaitwa bosi kwa jina la Yesu. NYOTA yako ikionekana, utatoka kuitwa maskini, unaketishwa juu, unaketishwa juu. Mungu huaga ni desturi yake kuwainua wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Ni desturi ya Mungu kuwainua wanyonge toka mavumbini, anawaketisha mahali pa juu. Yesu akainuliwa, akapewa jina lipitalo majina yote, akaketishwa juu juu sana kuliko falme, juu sana kuliko wanadamu wote. Ninaamuru mchana wa leo Mungu akuinue toka hapo ulipo, uende mahali unatakiwa kwenda, uende kwenye biashara, uende kwenye ndoa yako, uende kwenye hatima yako, uende kwenye kazi yako, uende mahali pa kuheshimika kwa jina Yesu. Hebu sema nakwenda kwa jina la Yesu. Aya, sema nakwenda kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. NYOTA yako ikionekana, wanatokea watu huwajui, hata majina yao huwajui, hata wao hawakujui, ila wanauliza yuko wapi yeye aliyezaliwa. Kwa nini mnauliza? Kwa sababu tulishaiona nyota yake toka mashariki ya mbali. Ninaona watu tokea USA, ninaona watu tokea ng'ambo wameiona nyota yako na watakutafuta kwa jina Yesu, watakutafuta kwa jina Yesu, watakutafuta wewe kwa damu ya mwanakondoo. Aya, wakutafute kwa jina la Yesu, wakutafute kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kutafutwa haijalishi umezaliwa wapi. Kutafutwa haijalishi umezaliwa kabila gani, haijalishi umezaliwa na nani. Haleluya! Watu wanaona nyota tokea mashariki ya mbali, wanafunga na safari. Biblia inasema hawa watu wakakutana na mfalme Herode, wakamuuliza Herode, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wewe Herode ni mfalme, ila hatukutafuti wewe, tunamtafuta yeye aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Wayahudi. Nikwambie mchana wa leo, wapo watu wanakuja ni kwa habari ya wewe tu, wanakuja ni kwa habari ya maisha yako tu, wanakuja ni kwa habari ya wewe tu, hawaji kwa sababu ya familia yako. Sikiliza nikwambie, habari ya nyota haijalishi umezaliwa kwenye familia maskini. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, hakuzaliwa hospitalini. Wengine wanazaliwa kwenye hospitali, wanazaliwa vizuri, wanawekwa vizuri, wanalazwa kwenye vitanda vizuri. Yeye amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, akalazwa kwenye majani, akafunikwa nguo za kitoto kwenye hori la ng'ombe. Kama wewe ulivyozaliwa, umezaliwa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, umezaliwa kwenye ukoo ambao haueleweki, ukoo ambao hakuna waliofanikiwa. Ila nikuambie tu jambo jema, Mungu ana mpango na maisha yako, na mchana wa leo liko jambo Mungu anataka afanye juu ya maisha yako litakaloshangaza dunia, litakalotikisa dunia, litakaloshangaza Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo litendeke jambo litakaloitikisa dunia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sema fire, sema fire. Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Haleluya! Ila watu wamemwona toka mashariki ya mbali. Ni wewe tu uliyekata tamaa kwa sababu nyota haipo. Haleluya! Yesu, afadhali ya wewe umezaliwa na mama yako hospitalini. Unauliza kabisa umezaliwa wapi? Nimezaliwa Kenyatta Hospital. Nimezaliwa he. Yesu akiulizwa habari ya kuzaliwa ni aibu. Kwa nini? Hata alikozaliwa ni kwenye nyumba ya mtu, halafu kwenye hori la ng'ombe. Haleluya! Kwenye nini? Wewe kama ungezaliwa kwenye hori la ng'ombe, tukikuuliza ungesema?
Anaweza kuwa ya ng'ombe upande mwingine.
Singi. Hata kadi ya kliniki hana.
Hata upande mwingine na maji.
Haleluya, haleluya! Lakini watu wamefunga safari, wanasema yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Hawaulizi aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Ni mfalme wa Wayahudi. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Ni mfanyabiashara mkubwa. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Ni daktari huyo. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Ni injinia huyo. Sikiliza nikuambie, Biblia inasema Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia kile alichoweka ndani yako. Haangalii mazingira yako, haangalii ukoo wako, haangalii familia yako, anaangalia kile amekiweka ndani yako. Liko jambo Mungu ametengeneza kwenye maisha yako, hilo ndio linakutambulisha ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Hata mimi nikiangalia hapa sioni maskini hata mmoja. Nikiangalia hapa sioni maskini hata mmoja. Ninaona matajiri ulimwengu wa roho. Ninaona watu wamepaki gari zao, ninaona watu waliofanikiwa, ninaona watu waliobarikiwa na Bwana. Biblia inasema kwamba usifurahi juu yangu adui yangu. Daudi alisema nijapoanguka nitasimama tena, nijapoanguka nitasimama tena. Haleluya! Safari yoyote yenye mafanikio kuanguka kupo. Safari yoyote ile yenye mafanikio.